Kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama na mwenzake Nassor Kapama wamesimamishwa na uongozi wa timu hiyo kwa sababu za utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu hiyo hapo jana Disemba 21 ya mwaka 2023, sababu za kusimamishwa kwa Chama inaelezwa kwamba ni tukio alilolifanya muda mfupi kabla ya kuanza kwa mchezo kati ya Simba na Wydad Casablanca. Ilikuwa ni Disemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Chanzo chetu kutoka Simba kinaelezwa kwamba kabla ya kuanza kwa mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca juzi pale Benjamin William Mkapa, wakati wa kufanya mazoezi ya kupasha misuli yani warm up, Chama alipewa maelekezo ya programu ya mazoezi na mwalimu wa viungo Kamari. Baada ya maelekezo hayo, Chama alionekana kutokukubaliana nayo, hivyo akaanza kurudishiana maneno na kocha huyo ambaye hivi karibuni alitambulishwa kikosini hapo akiwa pamoja na kocha mkuu Benchika, ambapo Chama aliupiga mpira chini kuonyesha kuwa amechukizwa na kitendo hicho. Mwalimu Seleman Matola alimfuata Chama na kumtuliza aachane na hicho kinachoendelea, huku beki Henock Inonga alikwenda kumtuliza mwalimu wa viungo Kamali juu ya jambo hilo. Kisha baada ya mchezo kutamatika, mwalimu wa viungo Mwalimu Kamal alitoa ripoti kwa kocha mkuu Abdelhak Benchika, naye Benchika akalifikisha hilo swala kwenye uongozi wa Simba na hatimaye limetolewa maamuzi hayo ya kusimamishwa na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu na maadili pale Simba.